Hello ladies and gentlemen, kijana anatembea hapa. Niko ndani. Welcome to my channel. Kama huja subscribe pale, jaribu kunifollow na usubscribe. Kumbe huyu jamaa Museveni ako serious kabisa. Museveni is very, very serious. Huyu jamaa anataka Indian Ocean na hataki, hana mchezo, acheki. Eh? This guy is not joking bwana. Eh? Juzi tumeona ati ameongea na Russia, wamempatia meli kadhaa, amepewa jet fighters, na pia jana ameongeza wanajeshi wake mshahara. Hiyo ni kujaribu tu kuwa motivate, yeah? Mnaweza kuwa mna joke na huyu mzee na kumbe huyu mzee ako serious, yeah? Mnajua mnaweza kuwa mna joke kumbe huyu mzee ako serious. Kwa sababu jana ameongeza wanajeshi wake mshahara, kumaanisha kwamba this guy is ready for anything. He's ready, ready, ready for anything. Eh? Na kijana yake mnamuonanga kama wasimu, lakini huyo kijana ni spokesman wa mzee. Eh? Spokesman wa mzee. Huyo kijana alisema ati akipewa tu ruhusa na baba yake ati for 24 hours Kenya itakuwa iko chini. Hiyo ni heshima gani anasema huyo kijana? Hmm? So don't take Museveni like don't joke with Museveni, kwa sababu this guy is very serious and he mean it. Anamaanisha. Nyi mtadhani ati mko jokes jokes na saa kidogo mnasikia pu amelipua Naivasha, pu KICC, pu. Hey, saa kidogo shu jamaa ashachukua Mombasa, amechukua Indian Ocean. No, don't joke with Museveni. Mr. President William Ruto, never joke with Museveni. Kwa sababu hata ukiangalia kwa historia wanajeshi Kenya tuko na wanajeshi wachache, Uganda iko na wanajeshi double, double, double ya wanajeshi wa Kenya. So that means Uganda imeinvest sana kwa jeshi than other things. Unapata Uganda iko na wanajeshi wengi kushinda Kenya. Tukue serious, tukue serious. Mwafanyi.